Mwaga maji akasema tuliweka mtu huko akilikuwa anamwaga maji.
Aje.
Huyo ni Mungu wangu, my friend.
Eh.
Na ni Mungu wa Israeli. Anatufundisha, anazungumza na sisi kwa njia mbalimbali, ana confirm maneno na mkutano huu wa Tulwet ameconfirm ya kwamba ndio nimesikia. Na ni vitu vichache kama hivyo, kama hukusikia unafikiria ni miujiza na si miujiza, ni shauri yako. Wacha nimalizie. Kama unaenda nyumbani uache sadaka yako. Huwezi kusikiza maneno yangu na uende free. Bwana asifiwe. Nawachochea.
Aende
Hawezi kuja hapa wasome class free. Hawatashika kitu. Hata mtu ambaye amekufundisha mpaka umpe kitu ndio ushike. Wacha nimalizie maneno ambayo ni muhimu sana. Inafaa mniite hapa nije tuko mafunzo, sio ati maneno. Nakuja hata weekdays, nakaa na nyinyi one day. Tunafundishana hii topic haiwezi kuisha. Naona iishi, lakini wacha nijaribu tu nimalize kidogo, inaweza. Sasa God defines you positively. Say, God defines me positively.
God defines me positively.
Other people define me negatively.
Other people define me negatively.
Sasa unataka nani akudefine?
God.
So from today, say yes. Wewe umeniita mbwa, umeniita guo, unangimbwa, ndimbwa ndani. Ibi yora ile ni mbwa. Kuma kosa na koko naona gege. Oh, moso kumbulisa. Mtu amekuita mbwa. Yeye amekuona wewe ni mbwa. Wewe ni mbwa. Kati yako na yeye, nani ako na kasoro?
Yeye.
Sasa wewe kama yeye ako na kasoro, mbona unakasirika? Kwa mtu ako na kasoro, amekuita wewe mbwa na yeye unajua ako na kasoro, mbona unakasirika? Ukasirika, nani ako na kasoro? Na yeye ako sawa?
Sawa.
Alikuita mbwa, sio? Wewe ukakasirika, yeye akawa sawa, wewe ukapata kasoro. Na ukitaka awe na kasoro yake, una smile. Unaenda.
Umemchomea kweli kweli.
Bwana asifiwe. Nimewaambia vibaya? Ukigundua yeye ako na kasoro, yote anasema kwako si ukweli na haitakuwa ukweli. Kwa hivyo hakuna mahali na kupeleka, unamrudishia kwa kusema hayo ni yako, si yangu. Sasa hawezi kumjibu, hata hawezi kasirika. Wamama, mnanisikiza kweli? Bwana yako amekuita jina mbaya, ni yeye, si wewe. Amekuita mbwa, ni yeye. Lakini wakati utakubali, unakasirika, wewe utakuwa mbwa. Yeye amewin. Amewin. So nyinyi mnapeananga win kwa watu bila kujua, kwa sababu akili yako ilikuwa kidogo. Mtu akikutusi unakasirika, yeye anajieleza vile anakuelewa. Na niliwaambianga kwamba hata mbwa ni nzuri, si mbaya, lakini mtu akikutusi na neno ambalo ameona amekuweza, mwambie hujaniweza. Mwambie fanya nini? Sema hujaniweza. Jaribu lingine.
Jaribu lingine.
Bwana asifiwe. Ama mmekataa kusikia?
Tunasikia.
Mmenielewa?
Yes.
So usimpe mtu aanzishe maneno na wewe uanguke kwa hiyo maneno bila kujua ametoka wapi, na ukasirike kwa maneno ambayo hujui mahali imetoka. Mwachie. Kuwa be mature bwana. Umekaa kwa sehemu zaidi ya miaka 5 na hujakuwa mature. Hujui vile shetani anakutega. Yes. Nilianza maana Adam aliulizwa na serpent, nyoka, ati Mungu aliwaambia nini? Ati alisema hivi. My friend, maneno ambayo wewe unaambiwa si haki juu yako. Anayekujua ni Mungu. Wacha Mungu adefine wewe. Mungu alipokufanya kuwa mfupi hakukosea. Alipokuwa kufanya wewe uwe mweusi hakukosea. Kama alikupa mwili kuwa mwembamba hakukosea. Huyu anasema tu na hawezi.